Hapa ni kata ya Magu mjini iliyoko makao makuu ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Moja ya kata kongwe ambayo takriban miaka 8 tangu kugawanywa kwa kata hii na kuzalishwa kata zingine mbili nje kutoka katika kata hiyo, ilibaki kata ambayo haikuwa na shule wala taasisi yoyote ile ya serikali. Kata hii ya Magu mjini ni kata ambayo imekuwa na kilio cha muda mrefu. Wananchi na wakazi wa kata ya Magu mjini wameendelea kunungunika mgao na mpaka wa kata namna ilivyogaiwa. Lakini katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeanza kujibu kilio cha wananchi baada ya kata ya Magu mjini kuletewa shilingi milioni 470 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule mpya ya sekondari itakayochukua wanafunzi wanaosiopungua 400. Shule hii mpya ambayo itajengwa katika mtaa wa Nyalikungu A. Wananchi wote wa kata ya Magu mjini kutoka katika mitaa sita wameitikia wito wa kuchangia maendeleo na kufanikisha kuchangia shilingi milioni 14 zilizowezesha kufidia eneo ambalo shule hiyo ya kisasa itajengwa. Shule itakuwa imekamilika kwa mujibu wa taarifa ya afisa elimu msingi kwamba itakuwa na miundombinu inayojitosheleza ikiwemo jengo la utawala, vyumba 8 vya madarasa pamoja na maabara. Hakika hii ndiyo shule ambayo inakuja kuwa shule nzuri, na hakika serikali ya awamu ya sita kazi inaendelea.
Tuko hapa kwa ajili ya upimaji wa misingi kwa ajili ya majengo ya sekondari mpya. Ikumbukwe tu awali kata ya Magu mjini ilikuwa nazo shule, lakini baada ya kukatwa kata kutoka kata moja kwenda kata mbili tatu, Magu mjini ilibaki haina sekondari wala shule ya msingi. Lakini kwa makusudi mazima ya serikali, baada ya kupeleka kilio, hatimaye serikali imeliona hili na imetuletea shilingi milioni 600 na pesa za awali milioni 470 ndizo zimekuja kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa sekondari. Lakini pia hatukuwa na eneo kwa ajili ya kuweka sekondari. Tulihamasishana wananchi, tukawaeleza ukweli na hatimaye wananchi wakarizia na kufanya michango, kitu ambacho kilitufanya sisi tulipe fidia kwenye maeneo haya ambayo tulipendekeza sekondari jengwe. Jumla ya milioni 14 zilihitajika na tayari tumeshalipa kila kitu, eneo halina mgogoro, tayari kwa ujenzi. Hivyo basi mimi kama diwani kwa niaba ya wananchi niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi fedha za ujenzi wa sekondari, kwa maana kwamba 100% ya ujenzi huu unagharimikiwa na serikali. Napenda kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wananchi kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa waelewa na wamewiwa watoto wao wasome karibu na makazi yao au kwenye miji yao nyumbani kwao, kwa maana ilikuwa ni tabu, mtoto anashinda anapelekwa kata nyingine na shule ni ya dei, inabidi aende na kurudi kwa mwendo mrefu. Leo ni takriban kama kutoka kwenye makazi ni kama mita 300 400 kwa walio mbali. Kwa hiyo itarahisisha sana wanafunzi kusoma vizuri na kuepuka mwendo mrefu wa kwenda kwenye shule. Kwa hiyo mimi niseme tu kazi inaendelea vizuri, na mimi kama diwani niahidi kwamba nitasimamia vilivyo kama serikali ilivyohitaji kufanyika. Nitasimama na wenzangu wenye viti, tutasimamia vilivyo. Niseme vilivyo, sitakubaliana na ubadhirifu wowote.
Tulipokea fedha za Uviko shilingi bilioni 2.46 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 123. Vyumba hivyo tulitegemea vitachukua wanafunzi waliofaulu kidato cha nani waliofaulu darasa la saba kwa ajili ya kujiunga kidato cha kwanza 7780 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Magu.
Na vyumba hivyo tayari viko tayari, vimeshakamilika na vimeshakabidhiwa. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa kwa maana 7780 kujiunga kidato cha kwanza, basi shule zinafunguliwa tarehe 17 mwezi wa kwanza, tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022. Kwa hiyo wazazi wawalete wanafunzi shuleni na waendelee na masomo kwa sababu majengo yako tayari na madawati yako tayari. Baada ya kusema hayo, hivyo vyumba nimemaliza. Sasa ninaingia kwenye vyumba vingine vya shule mbili, Magu mjini na kata ya Buhumbi, kata ambazo hazikuwa na shule. Tumepokea milioni 940 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 kwa kila shule hizi mbili kwa ajili ya wanafunzi 400, na ujenzi unaanza, na saa hizi tuko katika eneo la ujenzi wa hivyo vyumba ambavyo tunategemea vitakamilika mapema, na vikikamilika basi vitakuwa vimepunguza msongamano katika shule ya Magu Sekondari ambayo ina wanafunzi zaidi ya 2000 na itapunguza wanafunzi kutoka Itumbili Sekondari, shule ambazo ziko karibu katika na eneo hili. Na kwa kufanya hivyo wanafunzi watakuwa wamepunguziwa umbali wa kwenda kusoma mbali na eneo wanakotoka. Hizi shule mbili basi zitasaidia kuondoa umbali huo. Asante. Maabara tatu za sayansi kwa maana ya maabara ya biolojia, kemia na fizikia, na kutakuwa na chumba cha kompyuta, na kutakuwa na nyumba ya mwalimu na vifaa vya kompyuta nayo vitaletwa. Tutakuwa na jengo la utawala ambalo litachukua ofisi zote za walimu, watakuwa mle. Shughuli zote za ujenzi tangia msingi mpaka kuja kukamilisha majengo, tunategemea majengo haya yatajengwa si zaidi ya miezi 6, yatakuwa yamekamilika na yatakuwa tayari kutumika kwa ajili ya wanafunzi. Asante.
Ni kwa siku hii ya leo iliyompendeza Mwenyezi Mungu kwa kiu ya watu kata ya Magu mjini kuanzisha shughuli nzima ya upimaji wa jengo na majengo ambayo yatajengwa kwa ajili ya sekondari ya kata. Mradi huu tulianza kuweka mradi mikakati kuanzia 2021 mnamo mwezi wa 8 kwa kila mwananchi kuchangia fedha ili kwa ajili ya kulipa eneo fidia hili, ambayo eneo hili limelipwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 12. Zoezi la ulipaji lilifanyika kwa watu wote ambao walikuwa wanapaswa kulipwa kwenye mradi huu wa eneo hili. Lakini baada ya kupata fedha kwa ajili ya serikali ya awamu ya 6 kutupatia fedha ya ujenzi wa sekondari mpya, tukaona kwamba ni vyema sasa siku hii ya leo kuanzisha shughuli ambayo imesimamiwa chini ya injinia, shughuli ambayo ya upimaji kwa ajili ya misingi ya mradi wote wa kata hii kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya. Ambapo wito wangu kwa wananchi kwa jinsi walivyojitokeza leo kwenye shughuli nzima ya kuona kile ambacho walikuwa na kiu kiona juu ya shule ya sekondari kwenye kata hii ya Magu mjini, ni waombe, niwatie moyo kwamba siku ya uchimbaji wa misingi waje waunge serikali ya awamu ya 6 mkono kwa kujitokeza kwa wingi ili kufanikisha zoezi la uchimbaji, kwani itakuwa ni nguvu yao, nguvu kazi, kulingana na hiki ambacho kimetolewa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu hii ya Magu, ambao mradi huu 90% unasimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wetu wa wilaya Salum Kali, lakini chini ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya.
Mtaa ambao ndo unajengwa shule sasa ya kata ya Magu mjini. Kwanza nianze kwa kumshukuru Rais kwa namna ya kipekee kabisa kwa kutupatia fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya kata ya Magu mjini, lakini pia na viongozi wengine wote, viongozi wetu wa wilaya pamoja na diwani, tunashukuru kwa kazi zao nzuri na kuchagua eneo hili. Eneo hili linalojengwa shule halina mgogoro wowote kabisa. Tumelipa fidia kwa wananchi na wala halina mgogoro, na liko eneo safi ni zuri ambalo halina maji, mvua inyeshe kwa wingi wa mvua, lakini lile eneo maji hayagusi. Kwa hiyo lile eneo liko safi kabisa, kwa maana halina mgogoro wowote.
Kwa kweli kwa ujio wa shule ya sekondari ya Nyalikungu, yani umelenga ndio penyewe, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna sekondari, lakini Mama Samia tunamshukuru sana kwa kuamua hivyo ili kwamba tupate Eneo tupate shule ya sekondari ya Magu mjini. Kweli ni furaha kabisa. Hata wananchi wenzetu tunaowaongoza wanafurahi sana sana. Tunamuomba Mungu amsaidie Samia ili aweze kuongoza vizuri vipindi vyake hivi. Sana sana.